Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Kile ambacho nakuomba ni usikilivu wako mwema, na naomba muweze kuniwia radhi iwapo nitaweza kuonekana kama mtu ambaye yuko na giza giza hivi, kwa sababu mahala ambapo nilipo nguvu za umeme hakuna. Sijui kama eneo ambalo ulipo stima iko. Karibu tusonge mbele. Mtazamaji wangu, baada ya activities nyingi hapa nchini, Mheshimiwa Odinga ameweza kufika upande wa Germany, mahala ambapo details ambazo zimeweza kutolewa zinaonyesha kila ambacho anakifanya upande wa Germany kwa ziara ya almost wiki nzima. Bwana Odinga, baada ya speculation kuweza kuendelea hapa nchini kwamba ataenda kuwania kiti cha wenyekiti wa Muungano wa Afrika, Jumuiya ya Afrika ukipenda African Union, na baada ya Raila Odinga yeye mwenyewe kuweza kutuambia hilo, aliweza kuondoka hapa nchini kuelekea upande wa Germany ili kuweza kufika kwenye kongamano ambalo linahusisha viongozi wengi wa kimataifa kama vile Hillary Clinton wa kutoka Marekani pamoja na wengine. Katika picha ambazo zimeweza kutolewa zimeweza kuonyesha Raila Odinga akiinteract na wenzake kwenye huo mkutano ambao ameweza kufika. Picha ya kwanza hii ambayo unaona hapo, unaona Raila Odinga wanashare 1 2 3, na wanasema kwamba when Raila Odinga is happy, Kenya is happy too. Hiyo ndio picha ya kwanza. Picha ya pili, baba akiwa anafuatilia mazungumzo kabisa. I think unaweza ukamspot kutoka hapo hivyo mahala ambapo ulipo, anafuatilia yale mazungumzo ambayo yaliweza kumchukua pale. Picha ya tatu, unaona wako nje ya ile forum ambayo waliweza kwenda. Baba ameweza kupiga suti vizuri kabisa, wanajaribu kushare 1 2 3. Alafu picha ya nne na ya mwisho, Hillary Clinton kutoka Marekani alikuwa amefika kwenye mkutano ambao viongozi hawa walikuwa wanahudhuria. Alafu unaona Raila Odinga akaweza kuamka ama akaweza kuinuka vizuri kabisa na kuweza kumwamkua. Alafu katika hizi picha Mheshimiwa Odinga kupitia kwa mtandao wake wa X alikuja na kuweza kutueleza kile ambacho kiliweza kumchukua upande wa Germany. Hilo ndilo tunataka kuweza kuangazia, lakini kabla ya hapo, wacha nichukue fursa hii ni kuombe tafadhali, kama wewe ni mgeni hapa, chukua sekunde yako 1 2, ukapige subscription, ulike video, ubonyeze kengele. Alafu mtazamaji wangu, unaweza ukashare kanda hii kuelekea kwa group moja pekee ili wapate ujumbe huu. Jinsi ambavyo unaona hapo, Raila Odinga akaja akapost hivi: exciting day at the World Forum on the Future of Democracy, Technology and Humankind in Berlin, Germany, with global leaders in politics, civil society and culture poised to explore groundbreaking ideas and practices for a better world. Unaona mtazamaji wangu, discussions on pressing social political issues underway. So huyo ni Raila Odinga aliweza kutujuza hapa hivi. Nimeweza kuona wengi wakiwa wanamwambia well done Mr. Chairman. Wengine wakasema kwamba when Raila Odinga is happy, Kenya is happy too. So katika ujumbe wa Raila Odinga anatuambia kwamba ni siku njema kabisa upande wa Berlin, Germany, katika kongamano la kimataifa ambalo linazungumzia kuhusiana na siasa za mbeleni, uhuru wa wananchi, demokrasi ya mbeleni, pamoja na mahala ambapo wanazungumzia masuala na teknolojia, pamoja na vilevile wanazungumzia masuala na kutetea haki za kibinadamu, yani humankind. Kisha akaweza kutuambia kwamba ameweza kujumuika na viongozi kutoka rubaa za kimataifa. Vile vile kuna mashirika ya kutetea haki za kibinadamu, civil societies. Vile vile kuna mashirika ambayo yanazungumzia yale masuala ambayo yanatuzingira. Unaniona mtazamaji wangu, yale masuala ambayo yanatuzingira katika taifa ama ukipenda katika ulimwengu huu wa earth ambao tunaishi, mtazamaji wangu. So tumeweza kusikia mheshimiwa kwamba ameweza kuelekea kule upande wa Germany kuweza kuzungumzia haya masuala na mambo na democracy. By the way, baba unajua ni mtu ambaye anajua mambo na democracy sana sana, na hakuna mtu ambaye ataweza kumshinda. Demokrasia, kando na kutetea demokrasia hapa nchini, sasa hivi Raila Odinga ameanza sasa kuonyesha umahiri wake kutetea demokrasia kuelekea kwa rubaa za kimataifa. Ukiweza kuona jinsi ambavyo Raila Odinga ameweza kujicompose kwenye huo mkutano, hajaweza kujicompose kama opposition leader. La, ameweza kujicompose kama chairperson wa muungano wa African Union. Na hii mikutano ndiye atakuwa anahudhuria kuwakilisha muungano ama kuwakilisha kanda la Afrika nzima endapo Raila Odinga atachaguliwa. Tayari ameanza harakati zake za kikazi. Ameanza kuonyesha kwamba mkinichagua hapa, haya ndiyo nitakuwa nafanya nini, na nitakuwa nafanya, nitakuwa nazungumzia demokrasia. Vile vile unajua kwamba kile kiti ambacho anaenda kuchaguliwa cha African Union Chairmanship, atakuwa anapigania uhuru wa demokrasia kuweza kupatikana katika kanda la Afrika. Vile vile atakuwa anapigania mambo na haki za kibinadamu ziweze kupatikana katika kanda la Afrika. Vile vile atakuwa anapigania what we call peace, amani iweze kupatikana katika mataifa ya Afrika. So unaona haya ambayo ameweza kuyaanzisha upande wa Germany, haya ndiyo atakuwa anayafanya. Tumeelewana mtazamaji wangu? So kipindi ambapo tumeweza kuona baba hivi akiwa happy, Wakenya wote wako happy. And by the way, nimeweza kuona Kalonzo Musyoka siku ya leo ameanza sasa kazi yake rasmi ya kuweza kuamua kuzungumza na wananchi ili waweze kumchagua katika uchaguzi wa mwaka 2027 kama rais wa awamu ya sita. Na nielewe mtazamaji wangu, Mr. Kalonzo ameamua mapema ndio best aanze kuzungumza na wananchi baada ya Raila Odinga kudeclare officially kwamba atakuwa anagombea kiti hichi. So Kalonzo Musyoka akiwa upande wa Nairobi alikuwa ameandamana na viongozi mbalimbali wakiwa naye seneta wa kaunti ya Nairobi ambaye vile vile ni Secretary General wa chama cha ODM Bwana Edwin Sifuna, mahala ambapo wameweza kusema kwamba mapema ndio best, wacha waanze kuzungumza na wananchi, waanze kuwaeleza jinsi ambavyo Bwana Zakayo ameweza kuwanyanyasa, waanze kuwaeleza jinsi ambavyo ajira hamna hapa nchini. Kalonzo aanze kuweka ambition zake sasa za kuweza kuwa rais wa awamu ya sita ifikapo 2027. Na nielewe mtazamaji wangu. Si unaona Kalonzo Musyoka ameanza kazi yake. Je, wewe unaona kwamba Kalonzo yuko capable ya kuweza kuchukua hii hatamu ya uongozi kutoka kwake William Samoei Ruto? Kwa sababu alisema kwamba Jumapili ya kwanza kabisa baada ya Raila Odinga kuweza kutangaza kwamba atakuwa anagombea kiti cha wenyekiti, ni heri aweze kuzungumza na wananchi, awaeleze kwamba mkinipea hichi kitu, kitu cha kwanza kabisa nitaondoa kitu ambacho kinaitwa housing project levy, yale matozo ambayo Wakenya wanatozwa kuweza kujenga nyumba za bei nafuu. Na nielewa. Vile vile Kalonzo akiwa anazungumza upande wa Nairobi aliweza kusema kwamba endapo atachaguliwa kama rais wa taifa la Kenya, Atahakikisha kwamba maisha yamekuwa mororo hapa nchini. Gharama ya maisha haitakuwa inapanda, ajira itakuwa inapatikana kwa vijana pamoja na mambo mengine.
Kudhulumu na kuhujumu uchumi wetu. Nyinyi mko mstari wa mbele, tumekula, tumeona kweli hapa ni mahali pazuri. Na ni vizuri pia tuwe tunashukuru viongozi ambao walijaribu. Mimi niliona Uhuru Kenyatta amekuja hapa mara nyingi, si ni kweli? Na kwa sababu alikuwa kwa mamlaka akajaribu pia kutengeneza tengeneza. Si kuja tu kula nyama, stima inapotea, customer anatoka hapo amekasirika, ama pengine anatoka amenyolewa nusu. Hiyo power side tuangalie in these days of clean energy. Senator, tujaribu njia ya kuhakikisha tunasaidiana na chairman na timu yake ya wawekezaji. These are investors in this economy. Kwa hivyo mjipigie makofi. Yale mengine ni kuleta tu salamu za baba. Mnazipokea? Kwanza atarudi I think this Friday. Akirudi anaelekea Wajir. Huyo ni mtu anaenda hiyo ama ni mtu ako nyumbani? Yaani akija aendi ati Addis Ababa, akirudi anaenda Wajir. Akitoka hapo sio anaenda Homa Bay. Huyo ni mtu wa kusema ameenda? Hata akienda hapa Addis ni nyumbani. Na yeye atapata kazi ngumu na tena kazi kubwa. Tumshangilie na tumwombee apate hiyo kazi. Wangapi anamwombea baba apate hiyo kazi? Na sisi kutokana na network yetu kidogo tutasaidia ilivyo. Ni marais hivi, badala ya kuwa rais mmoja hapa, marais 40, sorry 54 ndiye atakuwa anafanya kazi nao. Tayari ako na uzoefu, amekuwa champion wa infrastructure. He was the African High Representative. Yaani yule mtu ako juu sana kwa mambo ya viundo vya msingi, infrastructure. Kwa hivyo yeye ni kama kuendelea na kazi. Na kwa sababu mimi naona watu wakiongea juu ya ifikapo 2027, ifikapo hiyo 2027, jambeni iko mbali sana. Nyinyi mnasikia kama mimi? There are things that must be done hata kabla ya kufikiria 2027. Kwa mfano, Sifuna huyu na Wambua yake walijaribu national dialogue. Sifuna.
So tumeweza kujua kwamba baba aliweza kuelekea upande wa Germany kwenda kuzungumzia masuala na demokrasia, kuzungumzia mambo na teknolojia, jinsi ambavyo teknolojia itaweza kujenga vijana. Umuhimu wa teknolojia sasa hivi. Vile vile walikuwa wanazungumzia haki za kibinadamu. Anyway, ni hayo tu mtazamaji wangu ambayo niliweza kukuandalia kwamba Raila Odinga ameshatua upande wa Germany, mahala ambapo wanazungumza na viongozi, weza kuzungumza mawili matatu hayo ambayo nimeweza kukueleza hapo. Tupatane kwa kanda ijayo. Ni ombi langu kwamba mtazamaji wangu utaweza kupiga subscription, ulike video. Tupatane kwa kanda ijayo.